الحمد لله. الحمد لله الذي جعل البيوت سكنا وجعل بين الأرحام مودة ورحمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. عباد الله، إن البيت في الإسلام ليس مجرد جدران وسقف يضم أفراد الأسرة، ولكن هو مأمن الأرواح ومدرسة الأخلاق. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, unwan ya ujumbe wa Ijumaa yetu ya leo itakuwa alghurbatu fi buyutina. Alghurba. Alghurba maana yake ni upweke au ugeni. Falghurbatu fi buyutina, upweke na ugeni ndani ya majumba yetu, ambayo ndiyo unwani ya hutuba yetu ya leo. Fama maana alghurba? Walakin qabla alghurba, Allah tabaraka wa taala ametutangazia katika kitabu kitukufu kwamba miongoni mwa neema kubwa ambazo amewaneemesha waja wake, anja'ala albuyuta sakanan. Allah amejalia majumba yetu iwe ni pahala pa kupata utulivu. Ndio akasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Na hakika Allah tabaraka wa taala, na haya anayataja fi mawdhi'il imtinan, katika kutangaza na kuonyesha neema zake juu yetu, anja'ala lakum min buyutikum sakana, amejalia mnapata utulivu kupitia majumba yenu. Allah ameyajalia majumba yetu ni pahala pa kupata utulivu.
Ndugu zangu Waislamu, kama nyumba ni utulivu na ni sababu ya kupata utulivu, tukitazama na tukayakagua majumba yetu, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua vizuri nafsi yake, anayajua vizuri maisha yake. Indama naltafitu ila kathiri min buyutina najidu dhahiratan ghariba, tukiyatazama majumba yetu na kuyakagua tunakuta jambo la ajabu sana. Kuna hali fulani inayanyemelea majumba yetu, dhahira ghariba, ni hali fulani ambayo ni ngeni, lakini ni hali fulani ya hatari ndani ya familia zetu. Hali hii ni alghurba, upweke ndani ya majumba yetu. Upweke haumaanishi kwamba mtu kuwa mbali na familia yake, kalla, bali unawakuta watu wa familia moja, yaishuna tahta saqfin wahidin wa yakuluna fi tawilatin wahida walakin bainahum ghurbatun ajiba. Familia nyingi zilivyo, illa man rahima Allah, isipokuwa wale waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala, wako chini ya sakafu moja ya nyumba, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, bali wanalala pamoja, walakin kinachoendelea kullun fi alamin akhar, kila mmoja ndani ya hii familia moja, watu wanaoishi chini ya sakafu moja, wanakula pamoja, lakini kila mmoja yuko katika ulimwengu mwingine, kila mmoja yuko katika maisha mengine, wako karibu kiwiliwili, lakini kila mmoja akili zake ziko katika ulimwengu mwingine. Ndugu zangu katika imani, tukiyasema maneno haya bila kuyapigia mifano unaweza usinielewe vizuri. Linatadhakkar walinatadhakar ba'dhan min madhahiri alghurba, hebu tupige mifano ya baadhi ya upweke ulioko katika majumba ya Waislamu, ugeni ulioko katika familia zetu. Kuna uzlatu shashati wal hawatif, kuna upweke ambao chanzo chake ni teknolojia. Neema hii ya teknolojia, simu, TV, kompyuta na vitu vingine mfano wa hivi, vimetengeneza fajwa, vimetengeneza mwanya mkubwa sana katika familia zetu, bihaith, kwa namna ambayo watu wako pamoja, lakini kila mmoja yuko katika ulimwengu mwingine. Uzlatu shashati wal hawatif, upweke unaosababishwa na simu, upweke unaosababishwa na TV na vitu kama hivyo vya teknolojia, mpaka imekuwa kila mmoja ndani ya familia lahu shashatun khassa tadhhabu bihi fi alamin akhar. Akisha kuwa na simu yake, mmekaa pamoja, lakini yuko katika ulimwengu mwingine. Bali mnaweza kuwa mnazungumza, lakini kila mmoja anafanya kumuitikia mwenzie, lakini yuko katika ulimwengu mwingine. Hii ni sura ya kwanza. Ilipokuja sura hii, fahalla mahalla alhiwar, pahala pa mazungumzo ikachukua nafasi hizi simu. Mnaweza mkawa mnazungumza, lakini hakuna anayezingatia mwenzie anasema nini. Lakini sio hivyo tu, wahalla mahalla alkalami samt, waweza ukaingia katika nyumba, hata katika vikao, watu wako kimya, lakini kumbe kila mmoja yuko katika ulimwengu mwingine na ana mambo yake mengine anaendelea nayo. Lakini mfano mwingine, ghiyabu alhiwari watafahum, alghurba nyingine, Upweke na ugeni mwingine ulioingia katika miji yetu na familia zetu, mahallul hiwar, pale pahala pa mazungumzo, majadiliano, kupanga mipango ya kifamilia, ya kimaendeleo, ya kiuislamu ndani ya familia zetu, pahala pake ikaingia hizi teknolojia zikachukua nafasi. Matokeo yake ikawa ndani ya nyumba, ndani ya familia zetu, mahala pa mazungumzo mazuri ya kutengeneza na kujenga na kupanga, ikawa mahala pake imeingia awamir, ni maelekezo. Ni akina baba wengi sana ndani ya familia zao wanapokea maelekezo na amri. Leo hatuna chakula, unga umeisha, gesi imeisha. Haya ndiyo mazungumzo yanayosikika katika familia zetu. Sasa huyu baba amekuwa ni mfano wa sarafa alia, ni ATM machine basi. Na akisha kuwa ametekeleza jukumu hilo, amemaliza, ni maelekezo tu. Na huyu anayetoa maelekezo hana maongezi mengine ya huyu ambaye anamuelekeza. Na huyu baba au mume ambaye asbaha sarrafan aliyan, amekuwa ni ATM machine, hana namna nyingine anayokutana nayo katika familia, kutazamwa kwamba labda pengine ni mtu anahangaika kwa sababu yetu, anahitaji na yeye kutazamwa, anahitaji kuangaliwa, anahitaji kuhurumiwa, anahitaji kujaliwa, bali anahitaji ijulikane ni changamoto ngapi anakutana nazo katika kutafuta riziki. Hiyo haipo tena. Asbaha sarrafan aliyan. Sasa baba wa namna hii au mume wa namna hii ambaye ndani ya familia yake amekuwa ni mgeni, hana mtu wa kumueleza na yeye changamoto zake anazozipitia, hana, wako bize. Bali mama huyu ambaye anahangaika na familia, na yeye naye yuko bize na ya kwake. Natija, hawa watoto nao wako ndani ya familia, hakuna anayeweza kuwasikiliza changamoto zao, wanakabiliwa na matatizo gani. Wazazi watakuja kulitambua tatizo limesha kuwa ni kubwa sana, haiwezekani kulisolve. Natija mnajua ni nini? Baba unakuja kushtuka, mtoto ndani ya familia amekuwa shoga, waliyadhu billah. Kwa nini? Mtoto huyu anaweza kuwa anakutana na harassment huko anakokwenda katika masomo yake, katika maisha yake ya kawaida, hana wa kumwambia. Mama yuko bize na vikoba, anawaza marejesho. Baba naye anakuja nyumbani amechoka, hana anayezungumza naye, na kila mmoja yuko bize na simu yake. Katika hali hii, billahi alaikum, vipi tutatoa jilan salihan? Tunakitoa wapi kizazi kilichokuwa chema? Inatoka wapi familia iliyokuwa ya sawasawa kwenye mazingira kama haya? Hapa nimezungumza baba, mama na watoto, na kila mmoja anaishi katika hii sakafu moja, lakini kila mmoja yuko kwenye ulimwengu wake mwingine. Alghurbatu fi buyutina, ugeni na upweke ndani ya majumba yetu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa min madhahiri alghurba, na katika mifano inayoashiria na kuonyesha upweke ndani ya familia zetu, inqita'u nasihati wat tarbiya, nasaha, malezi yametoweka ndani ya familia zetu. Kwa hiyo yalipotoweka malezi, zilipotoweka nasaha, fahalla mahallahu ashashat wal hawatif, mahala pa nasaha, mahala pa malezi, wakasimama walezi wengine. Mtoto alipokosa maelekezo kwa wazazi wake, anapata sasa malezi, anapata warafiki, anapata washauri katika Facebook. Anao marafiki ambao jambo lake ambalo angelimueleza mama yake au baba yake, anamueleza rafiki yake katika Facebook, atamueleza rafiki yake Instagram.
Atamueleza rafiki yake TikTok. Lakini malezi haya yanayopatikana huko mitandaoni, bali katika familia nyingi wadada wa kazi wamekuwa ndio walezi kwenye familia zetu. Unataraji natija za aina gani? Baba akirudi amechoka, mama amechoka, mtoto hana mtu wa kumwambia mambo yake, dada wa kazi atakuwa ndio rafiki yake, ndio atamueleza hali zake na mambo yake. Na iwe bahati huyo dada wa kazi ni mtu ana tarbia, wa illa natija itakuwa nini? Faqidu shay'i la yu'tihi, asiyekuwa nacho hatoi. Yeye akhlaki hana, atampa akhlaki gani? Yeye malezi hana, atampa malezi gani? Alghurbatu fi buyutina. Ndugu zangu katika imani, imepambaukiwa sasa majumba yetu. Lam ta'udi al-ummu tajtami'u bibanatiha, mama hana tena muda wa kukaa na mabinti zake ili aweze kuwapa maelekezo. Baba naye hana tena muda wa kukaa na watoto wake awape miongozo ya dini, hana. Hadhihi alghurba, upweke wa namna hii na ugeni wa namna hii ndani ya familia zetu ndio unapelekea atafakukul usar, kuparaganyika kwa familia. Familia zinaparaganyika, dayaul abna, watoto wanakosa mwelekeo, wanapotea. Wanaz'ul barakati min buyutina, baraka zinaondoka ndani ya majumba yetu. Nini? Upweke ndani ya majumba. Ndugu zangu katika imani, katika hali kama hii, wallahi thumma wallahi, hatuwezi kutaraji kupata kizazi kilichokuwa chema, hatuwezi kutaraji kupata watoto waliokuwa wema. Hili jambo litakuwa ni muhali. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ibadallah, enyi waja wa Allah, ikiwa upweke ndani ya majumba yetu upo katika sura hiyo, na hili ndiyo tatizo linayakabili majumba mengi, fama huwa alilaj wama huwa dawa, ikiwa hili ndiyo gonjwa, basi tiba yake ni nini? Nini kifanyike? Zangu Waislamu, kwa kuwa tatizo linahusisha jamii afradi al-usra, wanafamilia wote wanahusika katika tatizo hili. Baba anahusika, mama anahusika, watoto wanahusika. Kadhalika katika kutafuta ufumbuzi, pande zote hizi tatu lazima zihusike. Ndugu zangu katika imani, familia zetu zinahitaji kuwa na kuhuisha ihyaul jalasat alislahia. Tuna haja ya kuhuisha vikao ndani ya familia zetu. Lazima kupatikane vikao katika kuliendea tatizo hili la upweke ndani ya majumba yetu. Lazima kila mmoja katika familia yake awe na muda wa vikao, kukaa na familia yake. Hali ni mbaya ndugu zangu katika imani, ni mbaya katika maeneo mengi, bali sisi wengi miongoni mwetu tumekuwa ni watu wa kulalamika, lakini hatuendi kwenye ufumbuzi. Sasa ikiwa kuna ukaribu wa viwiliwili, lakini tuko mbali kila mmoja na mawazo yake ndani ya familia, kuna haja ya kuhuisha vikao, jalasatul hiwar, vikao vya kujadili. Baba akazungumza, mama akazungumza, watoto nao wakazungumza. Na vikao hivi viwe ni vikao ambavyo baidun anil hawatifi washashat. Wakati wa vikao kama hivi, simu zizimwe, ziwekwe mbali, TV zizimwe, watu wakae kujadili familia yetu. Unavyoiona mke wangu, unavyoiona mume wangu, mnavyoiona watoto wangu, tunaishi Kiislamu. Tatizo liko wapi?
Nini kifanyike? Hadha alhallu alawwal, huu ni ufumbuzi wa kwanza, viwepo vikao ndani ya familia. Lakini tiba ya pili, ifsha'u salam wa bashashatul wajhi. Ndani ya familia lazima kila mmoja katika familia, huu utamaduni aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kutoa salamu na bashasha katika uso, katika nyuso zetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha akisema, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu katika uso wa ndugu yako ni sadaqa. Fakaifa idha kana hadha tabassum fi wajhi zawja wa fi wajhi al-abna, unaonaje tabasamu hii yenye kuonyesha moyo uliokuwa safi itakapokuwa ni kwa mke au kwa mume au kwa watoto? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisikuelezeni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha mtu anapoingia nyumbani kwake asome dua ya kuingia nyumbani kwake, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kisha atoe salamu kwa watu nyumbani kwake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ifsha'u salam. Salam inaondoa dhaghina, vifundo. Ndugu zangu Waislamu, lakini tiba ya tatu, tahdidu awqatin sarima listikhdami at-taqniya. Ndani ya familia lazima pawepo makubaliano, lazima pawepo makubaliano ili kuondoa hii ghurba, upweke. Ni wakati gani tutawasha TV kuangalia nini? Tunapoingia nyumbani kuna muda wa kukaa kuzungumza, bali hata wakati wa chakula baadhi ya familia wanaweza kuwa mtu anakula alafu anachezea simu. Ifike wakati tupate walau muda wa kutazamana usoni, kwa sababu nyuso ni kioo cha nyoyo. Alwujuh mir'atul qulub, nyuso zinatoa tafsiri za yale yaliyoko katika nyoyo zetu. Ndugu zangu katika iman, teknolojia ina kheri lakini ina madhara. Na leo ni nyumba chache ambazo utakuta hakuna teknolojia hizi. Kwa hiyo watu wamepata marafiki mbadala, wamepata walezi mbadala. Leo hii kuna AI, adhakau listinai. Watu leo kila kitu, hasa vijana ambao tayari wanatumia teknolojia, kila kitu wanauliza AI. Mpaka mtu namna ya kuamiliana na familia yake anauliza AI. Mimi nimegombana na fulani, unanishauri nifanye nini? Yanakuja majibu, atakwambia kila utakachomuuliza, atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hakuna tena nafasi ya aya wala hadithi wala nasaha za mzazi, hakuna. Ndugu zangu, teknolojia hii ni silahun dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili, ni neema lakini wakati huo huo ni nikma. Ikitumika vizuri, walillahi alhamdu, inafidisha. Lakini tusipowaelekeza vijana wetu, watoto wetu, na hasa wanaosoma, tukawafahamisha madhara ya teknolojia hizi lakini na manufaa yake, kuharibu kwao kutakuwa ni kukubwa sana kuliko kutengeneza. Kwa hiyo alghurbatu fi buyutina, upweke ndani ya majumba yetu ni janga ambalo la yakadu yaslamu baitun minha, ni nyumba chache ambazo zimesalimika na hali hiyo. Sasa ilaj, turudi katika at-tawjihu nabawi, maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo tutapata kusalimika.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallu ala nabiyyikumul karim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر.